Huwezi amini, kitu cha kwanza ambacho una notice unapoingia katika Makumbusho Village hapa, kama unavyofahamu ni Urithi Festival of course, na kitu cha kwanza unacho notice ukiingia hapa kwenye Makumbusho Village ni huu urembo. My name is Leila na nitakuguide throughout the event, nitakuonesha kilichopo hapa. And yeah, kwa sababu haujaja basi mimi nitakuwa nakuwakilisha ili uweze kuona kinachoendelea hapa. Hii ni nini?
Mafuta ya mnyonyo yanajaza nywele, pia yanaotesha nywele kwa wenye vipara.
Mafuta ya nyonyo. Nyonyo ni nini?
Mnyonyo ni mti ambao mti una mbegu fulani ambao hizo mbegu zinasaidia mafuta yake sasa wakiyatengeneza yanasaidia nywele kuotesha kipara.
Kevi, ukiona haya unakumbuka nini? Mimi nikiona haya magari, to be honest, nafikiria kwenda Serengeti hivi au nipite Mikumi. Yaani natamani safari safari za mbugani hivi. Yeah? Anyways, narudia tena, leo ni launch ya Urithi Festival Dar es Salaam. Tuko hapa kwa siku sita, takriban sita, yeah. So you should come by. Tuko Makumbusho Village hapa. Kama ulivyoona nimekuonesha part moja ya sehemu hii, mavazi, urembo wa kutosha. Kama wewe dada, wewe kaka unapenda urembo, unavutiwa, this is the perfect place to be. Tujivunie kama Watanzania. Ila nisiishie hapa, kuna sehemu konki sasa ambayo kila mmoja anatamani kwenda, sehemu ya twende. Mambo nzima.
Safi, mzima kabisa.
Hii ni nyama ya nini?
Hii nyama ya nyumbu.
Really? Mimi nilisimulia nikadhania ni uongo.
Ni nyumbu hii.
Okay. Na kuna nyama gani tena nyingine?
Kuna swala, kuna kuku pia za kienyeji.
Na mtu akitaka kwa mfano nyumbu hivi mnafanya vipi?
Kama hivi nimekata kilo moja moja. Tofauti yake ni kwamba nyama ya ng'ombe, ng'ombe ya kawaida yaani wa nyumbani, yule anachomwa mpaka sindano, lakini huyu wa porini hachomwi sindano.
Kwa ni natural. Okay.
Hii unaweza ukapaka kama poda. At the same time unaweza ukailoanisha ukaiweka na maji ya kawaida, rose water, vyovyote vile. Kama ngozi yako iko sensitive kidogo, unaweza ukatumia maji ya kawaida au ukamix na maziwa fresh, unajipaka kwenye uso, inasaidia kupunguza mafuta usoni, inasaidia, yes, mafuta usoni, inasaidia chunusi, inasaidia madoa. Yes, hii ni dawa kabisa.
Naona hapa kuna vitu vingi hapa vimwali.
Hii hapa inaitwa mwalifingo, ni mchanganyiko wa karafuu, liwa na manjano. Hii ndio tutatumia kwako sasa kabla ya harusi. Tutatumia hii hapa na makorokoro mengine, kitanda kile pale ndio special tutatumia kwa ajili ya kukusinga, kusugua mwili, tunausafisha at least mwezi mmoja kabla ya harusi.
Wait, wait, wait. Kwa hichi kitanda kimewekwa hapa kweli kuna watu mtawafanyia?
Jumamosi.
Kuna watu mtakuwa mnawafanyia?
Tunafanya tu mmoja kwa ajili ya kuelezea jinsi tunavyofanya procedure nzima inakuwaje. Yes.
Hapa kama ndo pangu hapa, yaani nitakuwa nikija nafikia hapa.
Tuje hapa tuna mafuta ya parachichi mazuri kwa ngozi, ngozi ambazo ni kavu sana au ngozi zenye michirizi, mafuta ya parachichi ndio mazuri zaidi.
Ehe.
Na hapa tuna mafuta ya massage, tumechanganya essential oils kama karafuu, tumeweka na mafuta ya nazi pia, mazuri kwa massage. Kwenye harusi, bibi harusi tunakupatia mwali wetu, kamfanyie mume wako. Huyu hapa ni unga wa mkaa. Kama unakumbuka zamani tulikuwa tunaambia mama zetu, chukua mkaa, safisha meno, yanakuwa masafi. Kwa hiyo umeandaliwa special kwa ajili ya kusafisha kinywa pamoja na meno. Hapa tunatengeneza wenyewe.
Unajua nimeona before kitu kama hichi mtandaoni wanaita activity chako hivyo hivyo ya kufanya, lakini nilisikia kama zina madhara.
Hapana, hazina madhara kwa kweli. Ni salama kabisa. Hata wewe mwenyewe ukitaka kuandaa nyumbani unaandaa. Sema sisi ndio tumewarahisishia.
Wacha na mimi niwaelezee, hii unaweka kwenye mswaki unapigia kama dawa mswaki, si ndio?
Sawa sawa, uko sahihi.
Kuna watu meno yanakuwa yani hayaeleweki rangi, inafanya yanakuwa white.
Sawa sawa. Au kinywa kinakuwa kina harufu sio nzuri.
Oh really? Hata
Yes, hata harufu pia inasaidia. Yes.
so tumeshapitia vipodozi vyote, umetuelezea the use. Kiukweli hata mimi nimehamasika binafsi kutumia. And tuliongelea kidogo kuhusu mwali wali, eh? And you told me kwamba ni vyema akiwa contact mwezi mmoja kabla.
Tunakuwa tunapenda bibi harusi mtarajiwa awasiliane na sisi mwezi mmoja kabla, inakuwa inatusaidia kwa ajili ya kuweza kumwandaa na yeye na kujiandaa na sisi pia kujua ni bidhaa gani anaweza akatumia, kwa sababu si kila mtu bidhaa zinakuwa zinafanana kwenye matumizi.
Alright.
Leo ni day 1 ya launch ya Urithi Festival hapa Dar es Salaam kwenye Makumbusho Village. Bado tuna siku zingine kama 5 huko mbele zinakuja. Ningekushauri usogee uje uone urithi wetu. Kuna vitu kibao sana tumejionea hapa, urembo, vyakula. Come through, okay? My name is Laila. Usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube CloudsMedia. Behind the camera is Kevin. Ananiangalia kwa macho ya kwamba. Anyways, bye. Kesho tena nitakuja, nitawapa ripoti.